E bwana, hii ni habari ambayo ni moto moto sana katika mitandao ya kijamii na imeweza kuwa ni gumzo kwelikweli. Kumbuka kwamba idadi kubwa ya watu bwana imekuwa ikiwafuatilia macelebrity wao wakubwa ambao wamekuwa wakiwakubali kwa kiasi kikubwa sana. So chochote ambacho kinakuwa kina happen kwa hao macelebrity lazima kiweze kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na wengi kuweza kukijadili kwa ukubwa zaidi, imradi kuweza kupata mwafaka kuhusiana na hichi kitu, kwa kutaka kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye lifestyle ya macelebrity wao ambao of course wao wameweza kuwachagua kama ni watu ambao ni role model au ma icon kwao, waweze kujifunza vitu vingi sana kutoka kwao, lakini pia waendelee kupata burudani kwenye ile engo ambayo wamekuwa wakiproduce kwa kiasi kikubwa sana. So kuna moja kati ya issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii right now, na ikimhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa na maajabu yake katika engo ya music na amezidi kwenda viral kila siku kwenye vitu ambavyo amekuwa akivifanya, ambavyo hivi pia vinazidi kuwa ni moja kati ya source yake kubwa zaidi ya kwenda viral, lakini pia kwenda kutengeneza maokoto mengi sana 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 kila siku. So hii ni moja kati ya issue ambayo inamhusu celebrity ambaye anatokea hapa 255, ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course tumekuwa tukiona ubora wake wa siku zote katika engo ya music, amekuwa akienda viral sana katika mitandao ya kijamii, na of course kwa miaka takriban kama 20 right now amekuwepo katika industry au katika game, na amezidi ku elevate kila siku na kufanya mziki bwana katika level ya hali ya juu sana, na mafanikio yake pia tumezidi kuyaona bwana akienda viral kila siku. So kitu kama hichi bwana kimezidi ku add up na kumfanya kuwa ni moja kati ya celebrity ambaye anazidi kukua kwa kasi sana sana sana. Na right now akiwa na miaka 35 bwana ameweza kustajabisha idadi kubwa ya watu kwa kuweza kuannounce moja kati ya kitu ambacho of course idadi kubwa ya watu wameweza kupendezwa nacho na kuweza kuwa na vibe ya hali juu sana, lakini hakijaweza kumpendeza moja kati ya mpenzi wake ambaye yuko naye right now, ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course ameweza kuchukizwa na kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, japokuwa yeye bwana anaamini kwamba kuna namna fulani hivi haiko sawa, kwamba kwa nini hajaweza kumtaarifu kwa kipindi cha muda mrefu, na of course yeye amekuwa naye kwenye mahusiano kwa kipindi cha muda mrefu pia baada ya long time naweza nikasema. So kuna moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna ambaye anatokea kipande cha 255 254 pale nchini Kenya, ambaye huyu bwana amekuwa ni moja kati ya watu wa muhimu sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu ameweza kumpatia zawadi ya mtoto mmoja ambaye si mwingine bali ni Naseeb Junior, moja kati ya mtoto ambaye of course amekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa Diamond Platnumz na amekuwa akimuinspire kwa asilimia kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kuyavuta na kuyasaka maokoto kwa kiasi kikubwa sana sana ili aweze kutekea familia yake na kuweza kuifikisha katika level ya hali ya juu sana sana kila siku. So huyu bwana mwanamke amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye of course ana umuhimu sana kwa Diamond Platnumz kiasi kwamba pia anakuwa anakubalika zaidi na hata mamake na Diamond Platnumz, ambaye huyu amekuwa akishow up interest kubwa sana ya kumpenda sana Tanasha Donna kutokana na muonekano wake ulivyo, lakini pia nidhamu yake ambayo yuko nayo na vitu kama hivyo. So mamake Diamond Platnumz amekuwa akimremind so many times Diamond Platnumz bwana, for this time around ni kama vile age yake imeshakuwa kubwa akiwa na miaka takriban 35, so anahitaji mwanamke ambaye ataweza kumpatia peace of mind, ataweza kukaa naye na mwisho wa siku aweze kumfanya pia ajikute kwamba yuko kwenye mazingira bora ya muda wote na kuweza kuhisi au kufeel mazingira ambayo ni bora sana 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 kila siku, lakini at the end of the day bwana aweze kufikisha zile ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo katika maisha, ambazo hizi bwana ndizo ambazo zimekuwa zikimdrive kila siku kuweza kuhitaji bwana kuweza kugangamala, naweza nikasema, au kutengeneza mazingira yake bora zaidi ya kila siku na kuweza kuishi maisha ya ndoto yake kubwa ambayo amekuwa nayo kila siku. So jambo zito ambalo limekuja ku happen bwana ni baada ya kuweza kugundua kwamba kuna kitu ambacho kimeweza ku happen kwa upande wa Diamond Platnumz ambacho hichi bwana kimeweza kumsukuma Diamond Platnumz bwana kutaka kuweza kuoa kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kuhakikisha bwana anatoka katika ile dhana bwana ya kuanza kuonekana kama vile ni mwanaume ambaye bado hajaweza kutimia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hajaweza kuoa na kuweza kuwa na mwanamke ambaye ni sahihi kwake, na amekuwa akiona brother zake au ndugu zake kama vile Ricardo Momo ameweza kuoa hapa recently, na yeye ndiye alikuwa mshauri mkuu na vitu kama hivyo. So it means kwamba na yeye mwenyewe inabidi ahitajike kuweza kufanya kitu kama hicho ambacho kitaweza kuacha alama kubwa sana kwenye maisha yake kwa namna moja au nyingine. Lakini huyu mpenzi wake ambaye ni Zuchu ameweza Kushangazwa na ujumbe huu mzito ambao Diamond Platnumz ameweza kuweka, ambao of course umeweza kumstaajabisha kwa kiasi kikubwa sana, kumfanya pia kuweza kuzungumza maneno kali kama haya ambayo of course bwana yameweza kuwashangaza pia idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi hawakutarajia mtu kama Zuchu kuweza kuzungumza kitu kama hichi, kuweza kudedicate kwa Diamond Platnumz ambaye huyu ni mpenzi wake wa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kujikuta bwana imeweza kupata attention ambayo ni ya level ya hali ya juu sana, na hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz kupitia mtandao wake wa Snapchat bwana ameweza kushare kwamba right now yuko kwenye maandalizi ya kutaka kuweza kuoa na anataka kumuoa moja kati ya mwanamke ambaye of course anaamini kwamba ataweza kumpatia peace of mind na ataweza kumfanya pia aweze kuenjoy maisha yake kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So pale chini ya ujumbe huu anaweza kuandika ya kwamba anahitaji kuweza kuoa mwanamke ndani ya mwaka huu na vitu hizo, lakini akaweza kuweka hashtag ya 254 pale, na wengi wakaanza kuwa na doubt kwamba ni mwanamke gani ambaye huyu anataka kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini hii 254 bwana imeweza kuwakumbusha kwamba kuna mwanadada ambaye ni mzazi mwenza kutokea kipande cha Kenya ambaye si mwingine bali ni Tanasha Donna. So huenda akawa ni Tanasha Donna ndiye ambaye anataka kuolewa na Diamond Platnumz, na especially japokuwa dini ya Diamond Platnumz inaruhusu kuweza kuoa wake hata wafike wanne, mradi tu unajua kuwa treat katika namna ambayo iko sawa na vitu hizo. So hichi kitu bwana kimeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kumfanya pia hata Zuchu bwana kuweza kupigwa na butwaa kwelikweli, kwa sababu yupo kwa Diamond Platnumz kwa lengo mahususi zaidi ya kuweza kutimiza ndoto zake ya kuweza kupata watoto, lakini pia kuweza kuja kuolewa na Diamond Platnumz. So pindi ambapo anakuwa anaona wale wanawake ambao kuwa naye karibu Diamond Platnumz for even recently ndio ambao wanapata nafasi ya kutaka kuolewa, ni kitu ambacho kinamuumiza sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.